Ukiendelea kukisemea vizuri, yale mapungufu tutayamaliza ndani ya chama.
Sina vikao mimi.
Sauti yako ni kikao.
Asante sana mheshimiwa.
Amina baba.
Na mpenzi mtazamaji wa Nyikani Online TV, leo tupo Mbeya vijijini na mbele yako ni Mheshimiwa Mashauri Mbembela ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, lakini pia ameshika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikalini, kwa maana kwamba amekuwa diwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Leo tupo mbele yako, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani.
Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Mbembela, leo tuna vitu vitatu tu ambavyo tunaomba kupata hekima zako na maoni yako.
Karibu.
Jambo la kwanza tunataka kufahamu, unaridhishwa na mwenendo wa chama chako hasa katika mtazamo wa wananchi, namna wanavyokitazama chama, na je, unadhani mfumo wa kupatikana viongozi unaridhishwa nao? Na tatu, utatuambia maoni yako kuhusiana na marekebisho au maono ya marekebisho ya katiba. Karibu.
Asante sana ndugu yangu. Kwanza ni kushukuru kwa kunitembelea. Karibu sana.
Asante sana.
Ni kweli mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mwanachama mwenye nidhamu ya chama changu. Umesema naridhishwaje na chama? Naridhishwa vizuri sana kwa sababu chama naamini ndicho kilichonilea toka wakati wa ujana ule mpaka leo hii, ni Chama cha Mapinduzi. Na mwenendo wa chama unakwenda vizuri. Kama kuna yale yanaitwa mapungufu, basi ni ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa mfano, itokee siku moja viongozi wa ngazi tofauti tofauti ndani ya chama, hebu wafanye jambo hili kimya kimya, kukaa na ngazi, mfano kuanzia ngazi ya shina, tawi, kada na kadhalika, kwamba jamani, sasa hivi chama chetu wanasema kinaupiga mwingi, mashule yamejengwa, zahanati, maji, masuala ya elimu, afya, lakini tujiridhishe, tukae na mwananchi. Si wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi, si wote haya tunayoyazungumzia ndio mahitaji ya maisha ya mwananchi mmoja mmoja ya kila siku. Sidhani. Tujifunze kushuka chini, kuwaagiza watu kwa maana ya viongozi, hata kama watasema ambalo sio la kweli, kuepuka kusema tunaupiga mwingi, tunaupiga mwingi, waende kwenye hali halisia. Wananchi wana mazungumzo gani ambayo hayaridhishi kuhusu Chama cha Mapinduzi? Wana malalamiko gani kuhusu Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu hivyo nilivyovitaja vya zahanati na nini hayawezi kuwa maisha halisi ya Mtanzania, sio? Tuna imani na chama, watu Chama cha Mapinduzi wanakipenda, sawa, lakini tunataka wajadili siku moja mabaya ya Chama cha Mapinduzi ni yepi. Ukishakaa watapata.
Na sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio
Ndio huo mtazamo wako unaosema kwamba ni vyema pia chama hicho ama chama chako kikafanya labda tathmini ya kuelewa maisha ya watu ikoje na wanakizungumzaje chama.
swala la uchaguzi hili lina upana fulani ambao kidogo mawazo yangu mimi, hebu baadhi ya nafasi wawaachie wanachama, wana CCM waamue wao kuchagua viongozi wao. Hii ya kutuletea kikundi cha watu kwamba hiki ndio kikamchagua kiongozi fulani kinatuletea mazingira magumu sana. Unaweza kukuta bila kujielewa, yawezekana, sina uhakika, unakuta mmeitana kuchaguana wote kuanzia ngazi fulani, kila mmoja alichaguliwa kwa rushwa, sio? Unakuja kwa balozi, wagombea wako wanne au watano, wananchi wasema bwana, sasa mbona jina lako ni zuri sana, ungetununulia hata soda nani? Hatusemei hapo, lakini wanasema lisemalo lipo.
Naam.
Yule balozi ananunua, lakini balozi huyo huyo ndiye atakayekwenda kumchagua mwenyekiti wa tawi. Naye atamwambia bwana, sasa unatuachaje sasa tuko sita hapa na wakina mama wamesema umetoka mbali milimani huko, sasa unatuacha. Naye atanunua, sio? Huyo huyo ndiye atakayemchagua mwenyekiti na katibu sijui na nini kata. Unatuacha nyewe wajumbe vipi sasa tumetoka mbali huko sasa tumefika mpaka hapa mnatua. Unakuta mmejenga utamaduni Ambao sasa watu wanaanza kuogopa. Tunaacha viongozi walio wazuri kwa sababu nakwamba hapa nitaambiwa hivi. Mtu anaambiwa unataka ubunge, una milioni 100. Sasa unasema huyo anatania ana milioni 100, hizo tathmini amezikuta wapi? Mifumo mingine waache wanachama waamue, na chama kitapata faida kubwa sana, kwa sababu wakati wa uchaguzi tulipie kadi. Nimepewa uhuru nichague kiongozi yangu ninayemtaka, nilipie kadi yangu. Jamani, uchaguzi huu kila mwanachama alipie kadi yake, chama kitapata pesa kuliko kikundi cha watu wanaoingia hawa. Unaona, tunachagua mbunge, wanasema watu watakuwa labda 1500 au 1600. Jimbo lina watu 20,000 na ni wanachama. Utamaduni ule ulienda wapi mara ya kwanza? Ulipunguza hii tetesi ya rushwa ya rushwa. Hasa matokeo yake nini? Tunapata viongozi wa ngazi ya juu, sio? Anashindwa mmoja, inaanza minong'ono, rushwa ilikuwa ya nje kabisa, ilikuwa ya nje. Hasa ukiangalia mgombea naye mmoja hapa analalamika, anasema rushwa ilikuwa ya nje. Wewe mwambie bwana, kama kulikuwa na rushwa, mlipishana ni kiwango. Mwenzio kiwango kilikuwa kikubwa, wewe kilikuwa kidogo. Lakini tunachotaka, pamoja na pesa zako, wananchi wakisema huyu ndiye atafaa kuwa kiongozi wetu, kwa maana wananchi wanachama, hongo takavyohonga huwezi kupita. Ndivyo tunavyotaka iwe mfumo kama wa mwanzo jinsi ilivyokuwa. Walikuwa wanazunguka, tunaenda kama ni uchaguzi wa diwani ni matawi, tunaenda na wabunge wanazunguka kwenye kata. Sasa kilichofanya ifike mahali kakundi ka watu kanaweza kumeza na mtu mmoja, inategemea na uwezo wa mtu. Baada yake imekuja hisia sasa kwamba kwenye CCM ukitaka cheo fulani ujipange uwe na hela. Lakini ni kweli au ni mazingira haya ambayo yamejitokeza kwa mifumo tuliyoanza, kikundi cha watu kinachagua kiongozi, ndio shida.
Umekuwa diwani kwa zaidi ya mihula miwili. Rushwa ipo au haipo? Au kuna takrima?
Nimekuwa diwani muhula mmoja,
Muhula mmoja, asante.
na ukisema rushwa ipo au haipo, rushwa ipo, na rushwa ni ipo dunia nzima.
Ndio.
Rushwa ni kama ugonjwa fulani, China huko ipo, Marekani ipo, kokote ipo, ni ugonjwa. Lakini ni shukuru ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaikemea sana, tunaikemea. Kuna wengine wanaweza kuikemea mchana, lakini usiku akaikubali.
Kwa rushwa inarahisisha mambo ya uchaguzi.
Lakini inaruga takrima kupunguza rushwa kitaifa au kichama, kwenye chama.
Ili kupunguza tufanye nini? Na kwenye chama pamoja pia na, kwa sababu mambo yanaanzia kwenye chama, ndipo tunaona kwamba kwenye jamii hali inakuwa hivi.
Sasa hivi tukisema rushwa tunaipunguzaje? Tutoe matabaka, tuwaamini wanachama wenzetu ambao tunaona labda ni kama mimi vile, mtu wa kawaida tu. Tusiseme huyu akigombea nafasi fulani ndiye atutufaa zaidi. Sasa ukisema sasa hivi tunachagua labda wenye pesa tu, ndio watu wanasema kwa hiyo mnataka nchi iitwe ya kibepari. Ndio maana yake kwamba kama huna chochote basi wewe hamna kitu. Rushwa ndani ya chama ilikuwa wazo langu, tuwe huru sana kwenye masuala ya kuchagua viongozi. Hii kuwabana watu sana hii kwenye uchaguzi ndio kunakosababisha rushwa. Kwa sababu haiwezekani kama na pesa yangu unaniandalia wajumbe, unasema sehemu fulani wajumbe watakuwa 20 tu. Wewe unategemea nini? Na hao wajumbe unasema watakuwa 20 ndio wako kuchagua wewe, na nina uwezo wa kuongea nao kwa njia ya aina yote. Lakini kuna wanachama pale pale 4000, 5000 ambao wangekuwa na maamuzi katika wagombea 10 au wangapi, ni nani wanaona atafaa? Si ndio? Sasa tukichagua kwa uhuru ule, hata huyu kiongozi iwapo tumemchagua anaenda ni kwenye serikali kutuwakilisha kama diwani au mbunge au mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, tumemchagua kwa uhuru wa wanachama wote, sidhani hata kama kampeni zinaweza kutusumbua sana. Lakini kuna utamaduni wanasema kama wagombea mlikuwa wengi ndani ya chama, mna akishapita mmoja mnaungana linakuwa lenu moja. Sijui Sijui saa hizi kama ni kweli. Naanza kunipa mashaka. Mbona mmoja akishinda, walioshinda wanaanza kulalamika. Wanalalamika nini? Sio? Na malalamiko yao hawasemi huyu ameshinda kiuhalali. Malalamiko yao wanataja vikundi vile ambavyo vimemchagua kwamba vimechukua pesa.
Kwa hiyo makundi hayavunjiki.
Baada yake makundi hayavunjiki, yanaanza kutupa shida sasa kwenye kampeni.
Kwa hiyo makundi
mnamnadi mtu, kundi lingine linazunguka. Kwa sababu mimi nimepitia kwenye diwani, nimekumbana na hayo, wenzangu wengine niliwashinda, ni kitu ambacho kiko wazi. Ilikuwa mchaka mchaka. Ametuangusha huyu. Usiku nasikia wenzio wamekaa wanafikiria namna ya kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Lakini mdomoni anasema yani tutakuwa pamoja, wala usijali, ndio utamaduni wetu. Wapi? Sikudanganye mtu.
Ndio.
Haipo. Haipo, mdomoni ipo lakini moyoni. Na bahati mbaya sana kama alikuwa ametoa takrima inaanza kumuuma. Sasa ukimuuliza ndugu yangu, wewe nafasi umeanguka, imekuwa ni kweli nimeanguka, lakini rushwa ya wazi kabisa. Sasa ukifikiria rushwa ya wazi, mbona sikuona kama watu wanagawana, wewe uelewi tu pale hela zilimwagwa. Muulize. Kwa hiyo wewe ukutoa kabisa ndugu yangu,
au ulizidiwa?
Ulizidiwa bwana, wewe mkweli ukutoa kweli mbona?